Kwamba mlijifunza wiki iliyoisha, kabla ya wiki iliyoisha hiyo mlijifunza hivi kuokolewa kutoka katika nguvu za giza, na maandiko yanasema nimewaokoa na kuwatoa. Yaani anatuokoa na kutuhamisha. Akikuokoa hakubakishi pale ulipo, akikuokoa hakubakishi nyumbani, akikuokoa hakubakishi Anglikana sijui wapi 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 wapi. Hapana, anakuokoa na kukutoa, halafu anakuhamisha, anakuingiza. Cha kwanza anakuokoa, cha pili anayo safari ya kukuhamisha, na ya tatu anakuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Kwa kuwa alishakuokoa miaka 2000 iliyoisha, kazi ya kukuokoa ilishakamilika. Kwa maana Yesu alisema imekwisha, kila mtu aliitiaye jina la Bwana apate wokovu. Alishaifanya hiyo kazi ya kukuokoa, akamshughulikia shetani na akamshinda kabisa kabisa. Maana alikufa siku ya kwanza akazikwa, ya pili, ya tatu alfajiri akafufuka, akapaa mbinguni yu hai ili aendelee kukuhudumia. Kwa hiyo alikuokoa. Haleluya. Ya pili anakuhamisha, na hii ndiyo kazi tunayoifanya. Tunawahubiria watu tuwahamishe. Jana tuliongea marufuku ya Farao ya kwanza ilisemaje? Msiende mbali. Na tukaongea kuwa kwa nini alisema msiende mbali? Ili muabudie karibu karibu na kurudishwa nyuma. Na Musa akasema hapana, lazima twende mbali, maana huko ndiko Bwana atakakoabudiwa. Tukasema changamoto za kuabudia nyumbani. Hakuna mtu atasema mimi siji kanisani, hata hivyo nimesalia nyumbani. Unajua tutakuuliza, kweli umesali? Kweli umesali nyumbani? Ibada za nyumbani zina changamoto. Hata ni mimi ni mtumishi na nina mke wangu mtumishi, lakini wapendwa, tuambiane ukweli bila kuficha mbele za Bwana, maana tunaenda mbinguni. Ibada ya nyumbani ina changamoto. Labda ninyi kwa kuwa mpendeke kusema ukweli, mimi napendeka kusema ukweli. Kwa mfano, ibada ya hapa ina nguvu kuliko niliyofanya jana nyumbani. Maana leo tumeserebuka, lakini nyumbani utaanza kuserebuka. Eti jamani, mtasema haya, njoni, njoni tufanye ibada, njoni, njoni. Mnakusanyika alafu mnaanza ekere ekere, ehe, ekere ekere, haira moyo, unakapiga karibia, haira moyo, ekere ekere, unaenda kwa kachini, haira moyo, ekere ekere, unaenda kwa mke wangu, ekere ekere, haira moyo. Mimi nafikiri atakutoa mkono, haira moyo, toa huko. Nyumbani kwenye sebule kabisa, eti wapendwa, ibada itakolea kabisa. Hamna. Lakini hapa wow, yaani mpaka mwimbishaji anachonganisha, haya rafiki yako, rafiki yako, ni zamu ya rafiki yako, hata ni yeye nikimfanyia hivi anafurahi, kwa sababu tuko mahali sahihi, tuko mahali panapopaswa kumwimbia Bwana na kumtukuza Bwana. Haleluya! Wewe uliookoka uko mahali sahihi. Usiseme utafanyia ibada nyumbani, haitakuwa na nguvu kama hii hapa. Njoo ufanyie ibada hapa, uondoke kwa machukizo ya Wamisri. Haleluya! Tena Musa anasema watatuponda mawe. Sasa anasema mmeona? Anauliza sasa aliyewaokoa Waisraeli, anauliza mmeona nilivyowachukua ninyi kwa mbawa za tai? Sasa mimi ninayojisomea sijaelewa, kwa sababu ameanzia kuuliza mmeona? Je, mlishaona? Sasa mimi inanipasa niende nikasome kule nijue alivyowatoa. Sasa hebu tusome 14, yaani Kutoka 14 ndipo tuende pamoja, kwa sababu akiniulizia 19 sijaona, huenda inabidi mimi sasa ambaye sijaona nikaone. Wao waliona maana walikuwepo, mimi sijaona maana sikujua hilo. Nimesoma 19. Sasa tuone, hebu soma 14 mstari wa 15, anzia 15.
Nitasoma. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ndio.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, Nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Amen. Anasema nyosha mkono wako ili bahari iachie tupate njia, kwa maana walipofika pale walikwama. Ingawa Yesu alikuwa ameanza kuwaondoa awahamishe, kwa maana kuwaokoa amewaokoa kwa mkono wa nguvu, na sasa anawahamisha. Wakati wakihamishwa njiani, on the way, njia ikajifunga, wakalilia Musa na Mungu. Musa akasema hapana, usilie, niko ambaye nimekuja kuwaokoa, bado nina nyinyi safarini. Na wewe uliyeamini umeanza safari ya kuja kanisani, Bwana yuko nawe. Hata njia ikijifunga, Bwana atatengeneza njia, kila kitu kitaenda sawa, kwa maana huwezi ukaokolewa halafu Bwana akakuacha na kukutelekeza njiani. Bwana huenda nasi mpaka tukamilishe safari. Ujitie nguvu, ujue umeanzisha safari njema na Bwana atakuwa pamoja nawe. Maandiko yanasema Musa aliponyosha njia ikafanyika. Sasa cha ajabu, hata wale wabaya wale wanaowafuatia wakapita. Hujawahi kushangaa hilo? Wakapita kwenye njia hiyo hiyo ambayo Bwana amewatengenezea hawa. Hicho ni kitu cha kushangaa kwamba Mungu ametengeneza njia, halafu wale wabaya wanaowafuatia na wao wakapita njia hiyo hiyo. Unajua sisi tuliookoka huwa tunafikiri njia tuliyotengenezewa na Bwana mwingine aweza akapita, lakini ngoja nikwambie leo, adui anaweza akapita akaitumia njia hiyo hiyo. Kuna wakati Bwana anakufungulia milango ya kusoma shule, na mlango wa kusoma shule akakufungulia. Yawezekana ukasoma shule ya msingi ya kawaida, lakini na wahalifu nao wakasoma shule ya msingi ya kawaida. Yawezekana ukapata pesa ukasoma shule ya msingi mpaka sekondari mpaka high school kwa gharama kubwa, na wahalifu nao wanayo gharama, nao wakasomesha watoto wao shule hiyo hiyo na wakapeleka na wao high school hiyo hiyo. Yaani ukafatwa wewe unasoma una lengo zuri, kumbe huyu ni mtoto anasoma lakini ni agent na mtumishi wa shetani kuwaharibia watoto hawa masomo yao. Ndio maana sasa tunasema hivi, ikiwa umeokolewa na unahamishwa na Bwana, tunakutia nguvu mchana wa leo ili ujue hilo, ili uwe macho, ili uwe na Bwana na Bwana akupigania popote ulipo. Unaweza ukaenda ukapata kazi nzuri na lihalifu nalo likapata kazi nzuri hiyo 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 hiyo, kumbe limekufuata. Kuna binti mmoja alisema, mtumishi, niombee kwa sababu nasoma sekondari, lakini wakati nahama darasa akaja mwanafunzi mpya. Huyu mwanafunzi mpya tukakaa naye dawati moja, lakini kumbe huyu mwanafunzi mpya ni ana nguvu za giza za kurudisha nyuma watoto wanaposoma pale, kwa maana alinishika urafiki na akanipa cheni. Nilipokuwa nikiivaa nyumbani hiyo cheni, nikirudi masomoni nilianza kurudi nyuma kielimu, mpaka matokeo ya mwaka huu sijawapatia wazazi, wameyapekua wenyewe kwenye mtandao wakanipata, kwa maana niliona aibu. Nikamwambia fuata hiyo cheni. Alikuwa na gari huko nje, akaikimbilia kule nyumbani. Aliporudi, tulipoanza maombi, ni mapepo, amevikwa nguvu za mapepo za kufunikwa ili asiendelee. Tuliyafukuza, tulichoma cheni na tukamwambia tangu leo uwe macho katika maombi na kusema wewe hautafuatiliwa na kupatwa, kwa maana Bwana atakulinda na kukutunza na kukuhifadhi. Na Bwana akutunze wewe unayesoma, hata uko high school, hata wamekufuatia, Bwana washinde nguvu, kwa maana na wao hutumia njia hiyo hiyo ambayo wewe umetumia. Maana maandiko yanasema wakatumia njia hiyo. Soma mstari wa 23. Yaani hiyo hiyo Kutoka ngapi?
14:23.
23 inasema, na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Hallelujah. Ikawa katika zamu ya alfajiri, simama tu binti tuhubiri wote. Ikawa katika zamu ya alfajiri, nafurahia hilo andiko. Bwana akachungulia. Wewe uliyeamini, Bwana bado anakuchungulia. Umeingia kwenye ufalme wake. Nilisema jana ya kwamba Mungu alikuwa na maono wanadamu walipoharibu, akawa na maono awe na ufalme, na katika ufalme wake awe na mfalme. Hebu sikia vizuri. Bwana akawa na maono awe na ufalme, na katika ufalme wake awe na mfalme. Namba moja, awe na mfalme. Namba mbili, awe na watu. Awe na mfalme ili mfalme awatumikie, yani awatumikie watu wake, akiwalinda, akiwapa afya, akiwatia nguvu. Awe na watu ili watu wamwabudu mfalme. Kwa maana sisi kazi yetu kwa mfalme ni kumpa sifa mfalme. Ndio maana nimefurahi baada ya hii tangu na ibada iliyoisha, tulikuwa na lisali moja la kumpa sifa mfalme toka saa 3 mpaka saa 4, tukimsifu mfalme, tukimtukuza Yehova aliye mfalme mkuu Yesu Kristo. Haleluya! Sisi kazi yetu ni kumsifu na kumtukuza. Tunamsifu kwa nyimbo, tunamsifu kwa maneno. Wakati tunaruhusiwa tuombe, mimi saa ingine nasema naanza kusifu tu mfalme kwa maneno. Wakati tunaomba ile asubuhi ile lisali moja la sifa, nasema utukuzwe mfalme, pokea sifa mfalme, pokea sifa Yehova. Na ungana na maelfu elfu duniani wanaokusifu. Tunamsifu kwa nyimbo, tunamsifu kwa maneno, tunamsifu kwa heshima ya kumpigia magoti, tunamsifu kwa kurukaruka na kucheza cheza, maana alihitaji watu ili wapate kumtukuza mfalme. Ndiyo maana tunawaleta wengine kwa Yesu. Kwa sababu gani? Uzuri na ufahari wa mfalme ni wingi wa watu wake. Kwa hiyo tunaongeza watu wengine. Lakini mbili, awe na ardhi. Ardhi ile awe na mipaka. Ndio maana tuliookoka nyumba zetu tunaziweka wakifu kwa Bwana, kwa maana hiyo ni ardhi ya Yehova. Tuliokombolewa, ardhi zote tunazozimiliki tunamkabidhi yeye kwa wakifu. Tunaita baba askofu anaiombea, tunatoa na sadaka ya shukurani tukimwambia Bwana asante kwa kutupa kumiliki ardhi. Kwa hiyo Bwana alihitaji mfalme, alihitaji watu na alihitaji ardhi. Alihitaji watu ili wamwabudu, alihitaji mfalme ardhi ili amiliki, lakini alihitaji Mungu alihitaji mfalme. Na mfalme katika ufalme wake kuna ulinzi pia, kuna majeshi. Hakuna mfalme ambaye hana ulinzi, ana ulinzi na usalama. Kuna majeshi ya malaika waliomfukuza Ibilisi na malaika zake mbinguni, bado amebaki nao malaika watii wanaomtii Yehova, tayari wako tayari kukulinda na kukupigania on the way unapoenda mbinguni. Bwana awe nawe, Bwana akupiganie, Bwana akushindie, Bwana akulinde. Ilipofika zamu ya alfajiri, Bwana akachungulia. Umemweka nani kuwa mlinzi wako? Mweke Yesu kuwa mlinzi wako, kwa maana yeye wakati wewe umelala, wakati wewe hujui kuna adui, yeye anachungulia. Akachungulia. Katika historia sisi wa missionary tunapoenda mataifa kama hayo ya Afrika ya wapi, ya magharibi, tukiwa Misri haturuhusiwi kuongelea sana sana hii historia. Wage naumiza sana, kwa maana ni historia ya kweli kwamba Farao alipoteza makamanda wake. Farao alipoteza, na historia imeandikwa kwenye kitabu cha mfalme, ipo Ikulu. Hata ukienda kusema naomba hiyo historia unapewa. Jeshi la Farao Na wapanda farasi wake. Farasi zina thamani sana. Farasi ya kijeshi iliyotreniwa kwenda vitani ina thamani na dola nyingi, na mwanajeshi kamanda aliyetreniwa ana thamani, maana fedha nyingi zimewekezwa kwake kwa sababu ya usalama wa taifa. Lakini wote, maandiko yanasema Bwana alipochungulia, cha kwanza alichofanya, mstari wa 24,
Ikawa katika zamu ya alfajiri,
ikawa katika zamu ya alfajiri.
Bwana akalichungulia.